The Big Boss, hongera sana. Unamfuatilia mdogo wangu na unamsupport, unampa ufalme. Tajiri leo akuone wanahabari. Ndo the Big Boss huyu. Msimone Chino kelele anapanda mandege, nyie shangaeni. Kama mtu ofisi yake city hamna kiti TV, ongea na tajiri.
So
Uongo meneja?
kwa niwakaribishe kwa maswali na chochote kile.
You know, hongera sana kwa hili.
Asante sana.
Lakini I'm sure kuna watu inabidi tumewahi. Nasema tumeenda kwa ajili ya kuzindua, ndio. Lakini kwenye maelezo yako ni kama vile ni show ya ndani. Kwa kuna watu wanaweza kuwa hawajaelewa ni uzinduzi wa EP ama unaenda kufanya show homecoming. Nyumbani sasa naenda nyumbani kukutana na mashabiki zangu kuperform. Au tunaenda kuzindua EP kwa maana tutapigia ngoma tano pale tukuja kwa ajili ya kusikiliza hiyo hiyo vitu. Kwa sababu pia naamini na ni sehemu itakuwa ni uwanja.
Swali zuri my brother, kwa ajili ya kurekebisha. Mimi binafsi siwezagi jinsi ya kutengua maneno. Mimi waga mtu wa kuunganisha maneno kama watu wananifuatilia vizuri. Lakini lengo maalum hiyo siku ya EP ambayo nazindua EP, nyimbo zote nitaziperform za EP ambazo zimetoka na ambazo hazijatoka. Sisi tunaelewana hapa kwamba itakuwa ni siku ya performance maalum na watu watasikiliza kwa mara ya kwanza nyimbo ambazo ziko kwenye EP, ikiwa inajumuisha ni show, kwa sababu huwezi kuwakusanya watu kwenye uwanja alafu ikawa unazindua tu EP, au sio? Kwa hiyo ni show, lakini ni siku ambayo maalum ambayo EP yangu itakuwa hewani na nitaperform magoma yangu yote kwenye EP kwa mara ya kwanza pale. Yeah.
Chino, hongera sana. Mimi naamini umejiandaa muda mrefu sana kuwapelekea watu wako Morogoro Homecoming.
Yeah.
Na najua watakupokea sana na unapeleka Ifakara ni mtaani kwako kabisa. Ulikuwa Kenya juzi kati hapa chini, na wewe ni msanii pia, unapoenda kwenye show tunajua unakutana na vitu vingi sana.
Yeah.
Ubaguzi kwa wasanii unaona ni sawa kwenye issue ya kupanda stejini kufanya show kutokana na ukubwa wa msanii?
Sidhani kama kwenye performance kunakuwa kuna ubaguzi, ila utaratibu kunakuwa kuna utaratibu, hamna ubaguzi. Kwa utaratibu sio ubaguzi. Utaratibu ni kitu maalum ambacho kimepangwa na waandaaji. Kwa hiyo kwenye swala la ubaguzi sijalielewa unalimaanisha kwa lengo lipi. Labda pengine unataka nielezee swala la my brother, si ndio?
Yeah, ulijisikiaje baada ya ile issue ya show na Diamond Platnumz?
Ile kitu imewaumiza wasanii wote Tanzania, niwe mkweli, na pengine imewaumiza hata baadhi ya wasanii kutoka kule kule Kenya, kwa sababu kila siku watu wanapigana kuiweka Tanzania sawa, kuweka East Africa pamoja, na hasa huyo brother ambaye unamsemea anapambana kwa kiasi kikubwa sana. Hamna hata mtu au kampuni yoyote ambaye anamchangia kufanya kazi yake au kufanya mziki wake katika mziki wake. Yeye mwenyewe anatoa hela zake mfukoni ambazo angeweza kujenga magorofa, ma apartment, mahoteli. Anaamua kuinvest kwa kitu ambacho kinaheshimisha watu wote. Kwa hiyo hiyo ni heshima ya kwanza abidi apewe kubwa sana, kwa sababu ana invest hela yake kutoka mfukoni ambayo angeweza kufanya vitu vyake vingine au kuwasaidia watu wake wengine. Anajijima kwa ajili ya kuheshimisha mziki wa East Africa na kuwatengeneza watu wengine kuweza kupita katika hiyo njia ikiwa rahisi. Nitakupa mfano mmoja mimi pia. Mimi ni Chino. Nilikuwa dancer, nimekuwa msanii. Lakini nilipata nafasi ya kuwa dancer wa Marioo, nilipata nafasi ya kuwa dancer wa Rich Mavoko kutokana na Diamond ana timu ya dancers. Si ndio? Na hata wasanii wote ambao unaona wana dancers, moto na ushawishi umetoka kwa my brother Diamond. So unaona the way ambavyo njia yake inasaidia njia za vijana wengi wengine. Na leo nimekuwa mwanamuziki, nimefanikiwa kwa muda wa miaka 3 kutokana na njia ambayo ametengeneza yeye. Na sio mimi tu, karibia wasanii wote. Unamwona leo mtu katoa nyimbo moja imehit, ukimpigia simu anakutajia show milioni 15, 10. Unajua nani ametengeneza hiyo kitu? Ni my brother Diamond Platnumz. So nguvu yake ni kubwa, uwezo wake na kazi aloifanya ni kubwa.
Makofi kidogo wanahabari. Mdogo wangu unajieleza vizuri sana, hongera.
So tuwe tunalizika na tunachokipata, tuwe tunalizika na nafasi ambayo tuko nayo kwa kuendelea kumuombea, lakini kwa kuendelea kuongeza juhudi ili tukue, tuendelee kumpa company, lakini sio kumpa stress na kumpa vitu ambavyo sio vizuri katika picha za watu ambao wanatusupport. So Mimi mwenyewe siwezi kumuunga mkono huyo Willy Paul, au sio?
Chino, laki yangu utanirudishia hii kama vile sinema. Hela yangu unipe. Unaongea vizuri sana.
Siwezi kumuunga mkono kwa sababu mimi ni mtu ambaye naunga mkono vitu vizuri. Na hata ukiona mimi mtu nimemkataa, ina maana huyo mtu afanyi vitu vizuri. Mimi ni mtu ambaye nakaa straight, au sio bwana? Nipo katika way nzuri kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mtu mzuri na tumeumbwa kuwa watu wazuri. Roho mbaya unakuwa mtu tu anaipendekeza, lakini sio kitu ambacho Mungu ametuumba na ametuweka kwa ajili ya kufanya hivyo vitu. So mimi ni Mkristo, nampenda Mwenyezi Mungu na nafanya vitu ambavyo vinampendeza Mwenyezi Mungu kwa uwezo wangu ambapo napaweza. Siwezi kusema kwamba nafanya vyote sawa ambavyo Mungu anavipenda. So kwa hii njia ambayo ndogo na upeo mdogo ambao niko nao, inanipaswa niheshimu njia maalum kwa kuwapenda rafiki zangu, kuwapenda binadamu wenzangu, lakini kupenda kufanya vitu vizuri na kukaa upande wa watu ambao wanafanya vitu vizuri. Siwezi kumuunga Willy Paul kafanya kitu kibaya, na naamini atakuja kujilaumu kwa sababu trending inakuaga tu kwa muda mfupi, wiki au wiki mbili. Ukishapotea pale, Mungu alivyokuwa mkali anaanza kukupa vitu ambavyo vina, ili msaada upate lazima umfuate yule mtu ambaye ulimfanyia kile kitu. Unanielewa sijui?
Uko sahihi mdogo wangu.
Malipo ni hapa hapa duniani.
Hela kuhesabiwa.
Asikudanganye mtu kwamba eti malipo sio atakuwa huko. Hapana, wewe mtu yeyote anayekukosea, kama huna cha kumfanya mkabidhi Mungu, lakini amini malipo atakuwa hapa hapa duniani, ipo siku atakutafuta tu. Kwa hiyo napenda kukaa katika way nzuri, napenda kuishi kwa kushirikiana na ndugu zangu, kuwapenda wakubwa zangu, kuwaheshimu wakubwa zangu walionitangulia, lakini kumsikiliza kila mtu na kufuata ushauri wake. Kwa hiyo siwezi kumuunga mkono, alichokifanya ni kitu kibaya, sijakipenda, na naweza kusema ukweli kabisa, naamini wasanii wote Tanzania na wasanii kutoka Kenya pia hawajapenda kile ambacho amekifanya.
Tumechukiwa. Tumekasirika. Diamond msanii mkubwa na ndugu yetu.
Yeah.
Mdogo wangu kaongea vizuri.
Sawa Chino.
Chino, samahani.